Hivyo kawaida rafiki yako Mwewe pia jicho lake halifumbi siku zote, nakuwa wazi tu. Leo pia analo jambo. Ni jambo gani? Tafadhali na kuombe ungane na jicho la Mwewe.
Shule ya msingi Sovi iliyopo kata Mtwango wilayani Songwe, licha ya kuanzishwa miaka 43 iliyopita, lakini ukifika hali iko hivi. Hebu ishuhudieni wenyewe. Haya ndiyo mazingira wanayosomea watoto hawa. Licha ya shule hii kuwa na changamoto ya uchakavu wa nyumba za walimu na upungufu wa vyumba vya madarasa, lakini hata haya machache sakafu yake inatia huruma jamani. Wanafunzi wanaosoma hapa wanashindwa kabisa kuzingatia masomo baada ya kuzidiwa na vumbi linalosababisha wakohoe kila siku wakati mwalimu akifundisha. Mbali na vumbi hilo, wahusika tambueni, wanafunzi wanaosoma katika madarasa haya wamechoka kupigwa na baridi kupitia katika haya madirisha. Madirisha yamechoka jamani kwa uchakavu, vioo vimemwagika, vinaomba msaada hapa. Si mnaviona wenyewe? Hebu vitizameni vizuri. Mwewe anawauliza wahusika, hivi hampiti kufanya ukaguzi katika shule hizi? Na kama mnapita iweje basi muache wanafunzi wasovi wabue vumbi badala ya kupewa elimu? Kwa miundombinu hii Mwewe afanyie nini wakaguzi wa shule wilayani Njombe? Au mnadhani ukaguzi ni kupitia tu maandalio ya masomo? Wahusika, acheni hizo. Hebu nendeni mkaikarabati nyumba za walimu na vyumba vya madarasa ili watoto wanaosoma hapa waone ile thamani ya elimu bure. Sawa eh? Basi kutoka shule ya msingi Sovi iliyopo kata Mtwango wilayani Songwe, Mwewe ameonyesha na kisha huyo anaelekea zake Rujewa kushuhudia huko kupatwa kwa jua kipete.
Hakuna la kuongoza. Hayo ndiyo mambo ya Mwewe, na punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.